Au samiu duai, ni mwenye kujibu maombi ya waja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba tumuombe yeye atatujibu. Tunaelekezwa na sheria ya Uislamu ya kwamba dua ni katika ibada, na ikiwa ni katika ibada haifai kuelekezwa kwa yeyote katika viumbe wake. Si kuomba makaburi haifai, sio kuomba mauti wafu, sio kuomba vinyamkera, sio kuwaomba masharifu, wala si kuomba miti, mawe na sehemu yoyote na kitu chochote kinachoombwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huo ni ushirikina. Lakini kadhalika ikiwa mtu hajaruzukiwa kupata mtoto, haifai kwa mtu huyo kwenda kuomba mashetani au kwenda kwa waganga au kwenda kwa wapiga ramli, almuradi tu apate mtoto. Hili suala ni suala ambalo sheria imelikataza. Angalia Nabii Zakaria namna gani alivyokuwa akielekea na kuelekeza maombi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Hajaenda kwa waganga, na waganga walikuwepo, si kwamba walikuwa hawapo wakati huo. Watu wema walikuwepo, sio kwamba walikuwa hawapo. Hajaenda kuwaomba. Kadhalika na makaburi yalikuwepo, hajaenda kuomba makaburi ya watu wema wala masharifu. Anamuelekea Allah kwa kumuomba maombi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye samiu dua, ndiye anayesikiza dua na maombi ya waja, anayajibu. Ikafikia hatua akahisi kama vile amekaa muda mrefu mpaka anafikia utu uzima hajapata mtoto. Hajakata tamaa, akaendelea kumwomba Allah tabaraka wa taala. Kadhalika wewe ambaye bado haujaruzukiwa kupata mtoto, usikate tamaa, muombe Allah subhana. Kadhalika ukifanya sababu na kufuata maelekezo na ushauri wa madaktari. Mtunzi amenukuu moja katika maombi ya manabii, lakini kadhalika anakuja kueleza moja katika maombi ya waja wema, wema waliotangulia. Anasema wa min du'a salihin, na miongoni mwa maombi ya wema waliotangulia. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, walladhina yaqulun, na wale ambao wanaosema kwa kumuomba Allah, Rabbana, ewe Mola wetu, hablana, tutunukie sisi, tupe sisi, min azwajina, kutoka miongoni au katika wake zetu, miongoni mwa wake zetu, wa dhurriyatina, na watoto wetu, qurrata a'yunin, kitulizo cha macho, kiburudisho cha macho, waj'alna lilmuttaqina imama, na tufanye sisi ni kiigizo chema kwa wacha Mungu. Tuwe ni kiigizo chema, usitufanye tukawa ni kiigizo kisichokuwa chema. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema qurrata a'yun, Qurratu ain ni nini? Hiya allati tudkhilu surura ala sahibiha, kiburudisho cha nyoyo ni kile kinaingiza furaha kwa yule mwenye kuwa nacho, ambapo hapa ajalie tuweze kupata wake. Ukimtazama, ukiishi naye nyumba moja, moyo wako unafurahi, unaingiwa na furaha. Sio ukimtazama au ukiishi naye moyo wako unaingia na ghadhabu na chuki na hasira. Kadhalika upate mtoto mwema, ambapo ukimtazama mtoto unaingia furaha katika moyo wako, anaingiza furaha katika moyo wako na macho yako yanaburudika kumtazama mtoto huyo mwema. Lianna al-abda as-salih, fahamuni ya kwamba kwa sababu mja aliyekuwa mwema, ikiwa wewe ni mwema, la tukarru ain, jicho lako halitotulizana wala halitopata furaha wala moyo wako hautopata furaha, biwaladin alfasid, biwaladil fasid, kwa mtoto aliyekuwa muovu. Wewe unaonaje? Wewe ni ustadh, wewe ni sheikh, wewe ni mtu mwenye heshima katika mtaa, alafu watoto zako ni wavuta bangi. Unapowatazama wewe mtu mwema, jicho lako litafurahika na hali aliyokuwa nayo mtoto? Jicho lako litafurahika kwa hali aliyokuwa nayo mtoto wako? Jawabu ni la. Moyo wako utatulizana kwa hali aliyokuwa nayo mtoto? Jawabu ni hapana. Ndiyo maana waja wema waliotangulia wakamuomba Allah subhana awaruzuku kizazi chema. Unapoomba mtoto, jitahidi kuomba mtoto aliyekuwa mwema, sio kila mtoto, kwa sababu katika hasara ya mtoto asiyekuwa mwema haingizi furaha wala sio kiburudisho cha moyo wa yule mzazi. Kila mtu katika wazazi wanapenda wapate mtoto mwema, mtoto ambaye anaheshima katika jamii, ana maadili, si mwenye utovu wa nidhamu katika jamii, na wala si muhuni, wala sio msela mavi, wala sio mvuta bangi, wala sio wala wala wala, bali wanapenda apatikane na aonekanwe katika jamii ni mtoto mwenye adabu, wala sio mzinifu, sio mhuni, sio mtu ambaye anatapeli tapeli watu. Ikitokezea unapita mahala wewe mzazi, mtoto wako anasemwa vibaya kwamba yule ni tapeli, yule ni mwizi, moyo wako utatulizana? Jicho lako litapata amani, litapata na raha? Jawabu ni hapana. Moyo utaingia na simanzi na huzuni. Kwa nini? Kwa sababu lianna al-abda as-saliha, kwa sababu mja mwema, la tukarru ainu biwaladil fasid, jicho lake halitulizani, hapati kiburudisho katika moyo kwa mtoto aliyekuwa muovu. Na hivyo hivyo tunasema kwa kuwanasihi wanafunzi, mwalimu hawezi akaridhika na moyo wake kutulizana kwa mwanafunzi asiyekuwa mwema. Ikiwa wewe ni muovu, fahamu ya kwamba hata wale walimu wanakuwa wanapata shida na ule uovu wako, kwa sababu sisi tunazilea nyoyo. Maustadhi, mashekhe wanalea nyoyo za watu na kuzielekeza katika mambo yaliyokuwa aslah, yana maslahi zaidi. Kwa hiyo tabia uliyokuwa nayo mbaya, fahamu ya kwamba hakuna mtu anaridhika tabia mbaya. Hata kama baba kwa mtoto wake, baba hapendi, lakini kwa sababu ameshatahiniwa na hilo, Hana namna ya kufanya. Kwa hiyo tuna haja sisi kumwomba Allah subhanahu aturuzuku kizazi kilichokuwa chema, sio kuturuzuku watoto, watoto waliokuwa wema. Kisha akaendelea mtunzi, Allah amuhifadhi, akaendelea kusema faidatul waladi salih, faida ya mtoto mwema. Alwaladu salihu, mtoto mwema ambaye wewe mzazi ukimtazama mtoto huyu unafurahika. Lahu fawaid adida, mtoto huyu ana faida nyingi hazihesabiki, lakini tutataja baadhi katika hizo faida kutokana na muda tuliokuwa nao. Faida za mtoto mwema, ambapo hizi faida atakapozisikia mzazi au mlezi atatamani yeye apate mtoto aliyokuwa mwema. Kuna baadhi ya wazazi inafikia hatua namna anavyosumbua mtoto wake anatamani ka amuuze huyo mtoto. Kwa sababu gani iliyompelekea atamani hayo? Kwa sababu mtoto huyu sio mwema. Na siku zote ili upate mtoto mwema lazima aandaliwe. Hapatikani mtoto mwema kwa madai, hapatikani mtoto mwema kwa kukaa nyumbani tu, hapatikani mtoto mwema kwa kumnunulia TV ili asitoke ndani kwako, hapatikani mtoto mwema kwa kumnunulia simu ili asiombe simu za watu, hapatikani mtoto mwema kwa kumnunulia mavazi, hapatikani mtoto mwema kwa kumsomesha elimu ya mazingira. Anapatikana mtoto mwema kwa kumsomesha sheria ya Allah tabaraka wa taala. Hapa tutakuja kuona mlango unaofuata, ujubu tarbiyati al-abna'i ala salahi. Tukirudi katika kutazama faida za mtoto mwema, anasema mtunzi, faida ya kwanza, walwaladu salihu, na mtoto mwema, ni'matun min Allahi ta'ala, ni neema ambayo Allah amekutunuku wewe mzazi kutoka kwake yeye Allah subhana. Fahamu ya kwamba ukijaliwa kupata mtoto aliyekuwa mwema, unaamrisha maamrisho, anakusikia, anasikiza maamrisho ulimwamrisha, unamkataza anasikia. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Wazazi wengi hawamshukuru Allah. Kama tulivyosema katika darasa zilizopita, shukurani imegawanyika sehemu tatu. Kuna kushukuru kwa moyo, na kuna kushukuru kwa vitendo, na kuna kushukuru kwa ulimi. Watu wengi wa qalilum min ibadi ya shakur, ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Ni ipi shukurani ambayo waja wengi ni wachache kumshukuru Allah? Wanawachuoni wanasema shukurani ya kumshukuru Allah kupitia ulimi ni kusema pale unaponeemeshwa neema unasema alhamdulillah, umeitamka ile neema, umekuwa wewe ni mwenye kushukuru Allah kwa kupitia ulimi wako kwa kusema alhamdulillah. Umepewa mtoto mwema, sema alhamdulillah. Usiishie alhamdulillah, shukurani ya ulimi. Hamisha shukurani hiyo ipeleke katika shukurani aina ya pili, ni shukurani ya moyo, ambapo shukurani ya moyo wanachuoni wanasema inakuwa bi'tirafi, kwa kukiri, Kwamba hii neema niliyopewa inatoka kwa Allah subhanahu subhana, haitoki kwa ujanja wangu wala kwa elimu yangu wala kwa fulani wala alani, bali Allah subhana yeye ndiye ambaye amenitunuku na kunipatia hii neema. Hii ni aina ya pili ya shukurani. Lakini aina ya tatu ya shukurani ni kushukuru biljawarih, kwa viungo. Inakuwa kwa kumshukuru Allah kutekeleza suala la ibada, kuvishughulisha viungo vyako kuswali. Unaweka paji lako la uso chini ya juu ya ardhi kwa kumshukuru Allah subhana kwa kukuruzuku wewe mtoto mwema. Wa qalilun min ibadi yashkuru, ni wachache mno katika waja wenye kushukuru, wenye kumshukuru Allah shukurani ya viungo ni wachache. Waislamu ni wengi, lakini hawaswali na wala hawahisi kama wanamkosea Allah subhana. Ndio maana Allah subhana akasema wa qalilun min ibadi yashkur. Kwa hiyo katika moja ya faida ya mtoto aliyekuwa mwema ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha mata ibnu adama, anapokufa mwana wa Adamu, inqata'a amaluhu, matendo yake yote hukatika, illa min thalathin, isiyokuwa matendo ya aina tatu. Matendo ya aina hii ya aina hizi tatu yataendelea kumfikia mwanadamu huyo, yenyewe hayatokatika. Moja katika hayo matendo akasema Ar-Rasul, sadaqatin jariyat, sadaka yenye kuendelea, sadaka yenye kuendelea. Na hapa sadaka yenye kuendelea wanasema ni nyingi, sadaka ya kuendelea ni nyingi sana. Na katika moja ya sadaka yenye kuendelea ni wewe kutoa wakfu eneo ijengwe msikiti au ujengwe madrasa au uwanunulie, ay tashtari kutuban litulabi alilm, ukawanunulia vitabu wanaosoma elimu ya dini ya sheria, ukawatolea ada wale wanaosoma elimu hii ya dini ya Kiislamu, ukawasaidia. Ni moja ya kuonesha hii ni sadaka, sadaka yenye kuendelea. Akawa na kitabu hiki, kitabu amepewa na mtu fulani, maadamu anaendelea kukisoma, hii ni sadaka inayoendelea. Au ukachimba kisima cha maji watu wakanufaika, hii ni moja ya kuonesha sadaka yenye kuendelea, itaendelea kufika thawabu zake kwako wewe. Ar-Rasulu akasema au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu itanufaisha kwa elimu hiyo, elimu itakayoleta manufaa. Akawa mtu amesoma, alafu alivyosoma akaisomesha ile elimu, wewe uliomsomesha utapata malipo kutokana na yale anayosomesha. Na hapa utaona faida ya wale wanaofundisha dini ya Allah tabaraka wa taala, hawajapata hasara, wala si watu duni, wala si watu wenye kudharauliwa, bali wao wamejiwekezea kwa Allah subhanahu. Wewe ukijiwekezea mambo ya hapa, sisi tunajiwekezea mambo ya kule. Sasa na wewe kuwa katika wale ambao watawekeza kwa ajili ya baada yao kuishi hapa mgongo wa ardhi.
Na wewe uliofundishwa ifanyie kazi ile elimu, itakuwa ni sadaka kwako na kwa yule aliyekufundisha. Elimu yenye kuleta manufaa, watu watanufaika kwa elimu uliyosoma. Au waladin salihin, mahalu shahidi ni hapa, au mtoto mwema yad'u lahu, rawahu Muslim. Au ukaacha wewe mtoto mwema atakaye kuombea. Karibuni watoto watano au zaidi ya watano au chini ya watano. Lakini cha ajabu na kustaajabisha, maal asaf, hauna hata mtoto mmoja ambaye ni ustadhi au ni shekha au ni ustadha, ni ustadhi wa kike au ni ustadhi wa kiume au ni shekhe wa kiume au ni shekhe wa kike. Alafu wewe baadaye unataraji et ufanane na yule ambaye aliacha shekhe au ustadhi katika mgongo wa ardhi. Nyinyi watu wawili mko hamtokuwa sawa. Wewe mzazi ukifariki hauna ustadhi, na huyu mzazi atakayefariki akiwa na ustadhi, hawatokuwa sawa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kivipi? Huyu aliacha ustadhi ataendelea kupata mema kula na kuendelea akhira. Wewe ambaye haujaacha ustadhi, yatakatika matendo yako, hautopata yule wa kuombea dua. Sasa tunakwambia bado hujafa, na kifo kipo muda wote kinakufuata. Chukua hatua. Wewe mtoto wewe Muislamu, kumsomesha mwanao kwa nini hutaki? Na kumsomesha sio miaka mitatu miwili, msomeshe katika daraja bitadaruj, kwa hatua hatua, kiasi ambacho aweze kupata faida, ajue dini yake, ajue Uislamu wake. Haya maisha ya kilimwengu haya yasikudanganyeni nyinyi Waislamu. Hakuna yoyote katika Waislamu, sio Waislamu, hakuna yoyote katika binadamu aliondoka kutoka katika mgongo huu wa ardhi akiwa amekamilisha mambo yake anayofanya. Huo ubize mnaokuwa nao si lolote si chochote mbele ya Allah subhana. Nani alifariki sawa sawa, awe ni tajiri au maskini, akaandika barua kwamba nimekamilisha mambo yangu, bado shida ni zile zile. Sawa sawa kwa tajiri shida ni ile ile, sawa sawa kwa maskini shida ni ile ile. Shida haziishi, shida zipo, Allah ndiyo kaumba hivyo. Hii ni sunna, zitaendelea kuwepo mpaka unakufa wewe. Usipozinduka ustaraji kwamba eti utapata kheri hali ya kuwa heri hujaiandaa. Wewe unasubiri ufe eti ndio tuje sisi Waislamu tukuombee hitima, tukusomee dua, ili hali wewe ukiwa duniani ulikuwa haitaki hiyo dua, ili hali ukiwa duniani hauswali eti tukuswalie msikitini. Tutakuswalia, lakini hiyo swala haitokunufaisha chochote mbele ya Allah subhana. Labda litakalokusaidia mbele ya Allah ni lile ulilofanya wewe, kwa sababu Mtume anasema idha mata ibnu adam anqata amaluhu, akifa mwana wa Adamu, na wewe ni mwanadamu sio swali, utakufa, mambo yako yote yatakatika. Sasa ustaraji kwamba sisi tulikuwa Waislamu ndugu zako tutakunufaisha chochote mbele ya Allah, la. Turudi kuangalia mtunzi anaendelea kusema faida ya pili, na hii faida tunaipata kama ilivyokuja Katika aya, mnakumbuka aya ya nyuma tumeisoma, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Huna shuf, qurrata a'yun, faida za mtoto mwema. Qurratu a'yun, kama annahu qurratu a'yun, mtoto mwema ni furaha ya macho na furaha ya moyo, ni kiburudisho cha macho shekhe, katika faida ya mtoto mwema. Mpaka ukisikia mtoto wako anatajwa katika jamii, mtoto wa fulani mashallah yuko vizuri, wewe bichwa linakuwa kubwa kwamba mwanao anatajwa kwa heri, na unatembea kwa kujigamba. Wakati mwingine mpaka unachupa mipaka kusema sisi ndio tunajua malezi bwana, fulani hajui malezi. Muombe Allah subhana. Wewe haulei, wewe unatoa irshadat wa taujihat. Allah ndiye anaelea. Sisi tumesoma bwana. Unajua watoto ambao hawajasoma hawapati malezi, lakini wewe mwenyewe ambao umesoma, mtoto wako akipinda, wakikwambia bana fulani kapinda, tusifuatiliane. Mbona tunafuatiliana wala tajasasu? Hapana shekhe, mtoto mwema katika faida yake ni kurratu ain, ni kiburudisho cha moyo na macho, kitulizo cha moyo na macho. Mpaka kuna baadhi ya muda inafikia hatua akituhumiwa mtoto wako, jamii yenyewe inakataa, inasema hapana, hili kosa hawezi akalifanya huyu, kwa sababu tunamjua tabia zake ni nzuri, ni njema. Faida ya mtoto mwema. Lakini akiwa si mtoto mwema, sio kiburudisho cha nyoyo wala macho. Akitoka tu unajua sijui itarudi tatizo gani huko. Wakianza kugonga geti unaogopa, unajua huyo atakuwa fulani kashaharibu huko mtaani. Haupati utulivu wa moyo wala wa macho. Wakati mwingine hauwezi ukatembea naye, unaogopa, unajua nitatembeaje na huyu au sio? Hii ni hasara. Lakini katika faida ya mtoto mwema anakuwa ni kitulizo cha moyo na kitulizo cha macho. Lakini katika faida za mtoto mwema, ay min jumlati sadaqatin jariya, annahu min jumlatin sadaqatin jariya, mtoto mwema ni katika jumla ya sadaka yenye kuendelea. Tuko pamoja? Tumeona katika hadithi, au waladin salih, au mtoto mwema yad'u la, atakayemwombea mzazi wake. Faida ya kuacha mtoto mwema katika mgongo wa ardhi, yeye ni sadaka yenye kuendelea, kwa maana atakuwa akikuombea dua na wewe mzazi unapata hiyo dua ya mtoto wako. Hakuna kheri kubwa kama hii. Huyu mtoto mwema anaandaliwa, lazima uwe na mpango na mtoto wako, sawa sawa mpango wa kidunia, basi na vile vile mpango wa kiakhira. Muandae. Leo hii mnaandaa watoto wenu wa shule, maskuli, na mkitaraji atakuja kuwa atashika nafasi fulani katika vyeo vya kilimwengu. Basi na sisi tunawaambia hayo yatamfalia hapa hapa duniani. Akiondoka kutoka hapa, mapenzi yako wewe na yeye yamekatika. Kule hataulizwa hiyo elimu ya mazingira, ataulizwa elimu ya dini. Man rabbuka wa man nabiyuka wa madinuka. Unafikiri ataulizwa kwamba kwa nini haujasoma elimu ya mazingira? Haulizwi. Lakini faida kubwa, huyo mtoto anayesoma elimu ya mazingira mpaka akafikia lengo hilo unalotaka wewe, Hawezi akasimama kwenye jeneza lako kukuombea dua wewe. Wakati mwingine tunaweza tukamsubiri sisi mashehe au maustadhi, akapiga simu asizikwe baba yangu mpaka nifike. Tumeshamuosha baba yako, tumeshamuosha mama yako, washamuosha mama yako, sisi tunasubiri kumsalia hapa msikitini au msikiti wowote. Anapiga simu kwamba subirieni msizike mpaka nifike. Anatoka huko ughaibuni aliko mpaka anafika hapa, anaangalia jeneza, kisha anasema haya swalini. Yeye anakaa kando kupiga stori za anasa ya kilimwengu. Tulitaraji kwamba anatusubirisha ili na yeye ashiriki kumsalia mzazi wake, lakini cha ajabu anakuja eti aone tujeneza alafu aseme swalini. Huyu ndio yule mtoto ulimwandaa wewe. Huyu hakunufaishi wewe chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio sadakatun jaria, bali utaulizwa huyu siku ya Kiyama, ulimleaje? Ulimpa mazingira gani ya dini yake ya Uislamu? Ama mtoto aliyekuwa mwema hatosema tumsubiri, atasema zikeni, mimi nitaendelea kumwombea baba yangu popote atakapokuwa. Hii ni faida ya mtoto mwema, sadakatun jaria. Anaingia katika jumla ya sadakatun jaria kama alivyosema Rasulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika faida ya nne katika faida ya kupata mtoto mwema, annahu sababu rif'ati darajati fil janna. Allah, hakika kupata mtoto mwema ni sababu ya wewe mzazi kuinuliwa daraja la juu peponi. Kuna wazazi watafikia hatua ya daraja la juu huko peponi, kisha watakuwa wanajiuliza wenyewe, kwa nini napandishwa daraja hii? Kwa nini nafikia hatua hii? Ataambiwa kwamba hii ni sababu ya wewe uliacha duniani mtoto mwema akawa ni mwenye kukuombea, kama tunavyokuja kuisoma hii hadithi inayofuata ambao anasema mtunzi, wayaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema sallallahu alayhi wasallam, inna ar-rajula, hakika mzazi, la turfa'u darajatuhu fil janna, litainuliwa daraja lake peponi. Fayaqulu, basi huyo mzazi atasema, anna hadha, vipi mimi nainuliwa hivi, daraja langu peponi linainuliwa? Fayuqalu, ataambiwa huyo mzazi, bistighfari waladika lak, hii ni kwa sababu ya kukuombea wewe msamaha mtoto wako yule uliyemwacha duniani akiwa hai, akiwa ustadhi, anakuombea dua. Umeona, huyu ni yule mtoto uliyekuwa na mipango ya kumsomesha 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 mpaka afikie huko. Hapana, ni yule waladun saleh, mtoto mwema. Na mtoto mwema anapatikana kwa kumsomesha dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sisi tunaosoma hapa, sisi tunataraji kuwa watoto wema mbele ya wazazi wetu insha Allah. Muombee mzazi wako wewe. Hivi wewe unarizika mzazi wako abaki katika adhabu? Umeshasoma ukajua mtu anayekufa katika hali hii anakuwa ni katika sehemu mbaya. Na sisi Waislamu tunajua hali zetu. Leo huswali, leo wewe tapeli, wewe muongo, wewe mzinifu mkubwa. Hata zile sababu za kusababisha uwe unasamehewa madhambi hufanyi. Faya subhanallah, intabihu barakallahu fikum. Akasema mtunzi, rawahu Ahmad wa Ibn Majah. Wakala alayhi salatu wasalam, akasema alayhi salatu wasalam, sab'un yajri ajruha lil'abd. Sab'u kwa maana min al-a'mali, katika matendo saba. Haya matendo saba, yajri ajruha, malipo yake yataendelea kumfikia lil'abd, mja. Na mja hapa anakusudiwa muslim, baada mauti, baada ya kufa kwake, Wa huwa fi qabrihi, akiwa katika kaburi lake. Moja, man allama ilman, yeyote yule ambaye aliyefundisha elimu na yule aliyesoma akaisomesha hiyo elimu, basi na yeye atakuwa anapata malipo mbele ya Allah subhana. Au ajra nahran, au alipitisha mto, akachimba mto kwa unapita mahala watu walikuwa wanahitajia maji, watu wakatumia yale maji sawa sawa kwa kunyoshea mimea yao au mashambani au kwa kunywa hayo maji, basi huyu pia kadhalika, maadamu wanakunywa yale maji kwa sababu yake yeye ataendelea kupata malipo yake mbele ya Allah. Au hafara bi'ran, au akachimba kisima, ataendelea kupata malipo yake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Au gharasa nakhlan, au akapandikiza mtende, gharasan, akapandikiza akaotesha mtende au mti wenye matunda, watu wakastafidi na matunda hayo, wakala sawasawa ndege au wanyama au binadamu, basi malipo yake yatamfikia mtu huyo. Au bana masjidan, au akajenga msikiti, malipo yatamfikia mtu huyo. Au waratha mushafan, au akarithisha msahafu. Sheikh, ndo kama tulisema kule katika moja ya sadaka yenye kuendelea ni kumnunulia kitabu yule anayesoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa anasema katika hadithi hii, au waratha, au akarithisha, kwa maana wewe ulikuwa ni msomi, una maktaba mfano wa hiyo, ukarithisha vile vitabu vyako wale watakaokuja kuvisoma. Leo wewe Muislamu hauna maktaba, hauna vitabu vya dini, basi una huo msahafu uliokuwa nao ndani kwako. Huo msahafu unatolewa na kukungutwa vumbi siku ya au miezi ile ya Ramadhani. Ukishautoa pale unaweka sebuleni, au unautoa msahafu wakati wageni wakija Waislamu, ustadhi leo anatembelea bwana, yale mapicha picha yako yote ya TV unayaficha, unaweka pale ya kaswida, eti ustadhi anatutembelea. Na wewe ukajiona ndio umejua dini sana, na ukapiga kimshungi chako cha bismillahi, eti ndio wewe umemaliza Uislamu wote hapo. Mambo hayako hivyo. Ewe Muislamu, jitambue. Kuvaa stara za kisheria ni katika moja ya kukamilisha dini yako ya Uislamu na kuonesha alama na shaira, nembo ya Uislamu wako. Kwa nini unauficha? Kisha akaendelea hapo hapo kwenye kurithisha msahafu. Ukiwa nao ukiurithisha huo msahafu, haya, kuna watoto uliwasomesha? Hakuna mtoto hata mmoja, wote ni bongo flava, wanajua tu, wote ni masilizo, masilizi, masilizi tu, mapicha ya ajabu ndio muda wote wanatumia. Huo msahafu atausoma saa ngapi? Hajui. Tuko katika darasa letu la malezi. Malezi ni magumu. Malezi yanahitajika kumwomba Allah subhanahu subhana. Sasa katika moja ya sadaka yenye kuendelea kurithisha msahafu shekhe, au taraka waladan, au akaacha mzazi akafariki, akaacha mzazi, taraka, akaacha mzazi, waladan, mtoto aliyekuwa mwema, yastaghfiru lahu, anamuombea msamaha yeye, baada mautihi, baada ya kutoweka kwake juu ya mgongo wa ardhi, baada ya kufa kwake. Hadithun hasan akhrajahu Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah. Lakini kuna riwaya Ya Abi Huraira imekuja katika hashi, angalieni chini kule namba 3, inasema inna mimma yalhaqul mu'mina, katika mambo ambayo ataendelea muumini kuyapata, min amalihi, katika matendo yake, wa hasanatihi, na mema yake, baada mautihi, baada ya kufa kwake. Mmeona chini kule, ilman allamahu wa nasharahu, ni elimu aliyoifundisha na akaieneza. Usifiche elimu shekhe, wewe unajua masala kadhaa, basi wasomeshe wale ambao hawajui masala hayo. Wa waladan salihan, na mtoto mwema aliyemwacha, tarakahu, aliyemwacha, kwa maana mzazi akafariki, nyuma yake akaacha mtoto aliyekuwa mwema, ataendelea kupata malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wa mushafan warathahu, na msahafu aliourithisha akauacha, akaja kurithi mtoto wake akausoma huo msahafu, na yeye atakuwa anapata malipo. Au masjidan banahu, au msikiti aliojenga. Au baitan libni sabili banahu, au nyumba ya yule aliyekatikiwa na njia aliyejenga, kajenga nyumba kwa ajili ya dhiafa ya wageni wale waliokatikiwa na njia, ikawa ni wakfu. Kadhalika utapata malipo mbele ya Allah subhana. Au naharan ajrahu, au mto aliyopitisha. Au sadaqatan akhrajaha, au ile sadaka aliyeitoa yeye, min malihi, kutoka katika mali yake, fi sihhatihi wa hayatihi, akiwa katika hali ya kuwa na nguvu na katika hali ya kuwa na uhai, akiwa bado hajafa. Mtume akasema yalhaquhu min ba'di mautihi, haya yote mema yake yatakutana na yeye baada ya kufa kwake. Kisha akawa amesimama katika hadithi hiyo mtunzi na nukta hii, na sisi tutasimama kidogo kwa ajili ya kupumzika.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.